Na sina ubaya.
Asante sana.
Huyu amefurahi sana huyu.
Manoti.
Manoti. Yes.
Sawa Manoti. Harambee.
One term.
DCP.
Sikiza ground.
Asante. Kwa majina yangu mimi ni Joel Maina Kairo. Nyinyi mnanitambua kama Kairo the Fourth. Yaani Kairo the Fourth Governor of Nakuru. Siku ya jana nilijiunga na chama cha DCP na nilipokelewa na kinara wa chama hiki His Excellency Rigathi Gachagua. Leo nimekaribishwa hapa kwenye party headquarters ya Nakuru na nafurahi sana manake members wamenikaribisha kwa moyo mkunjufu sana.
Kabisa.
Nimeona hata kule nilikuwa ni kama nilikuwa kwa upwekwe. Leo hapa nimekutana na chama very vibrant party na nimeona officials wa hii chama hapa Nakuru ni watu wanaelewa kazi yao, na ndio posa kwamba sisi tumekuwa na imani na hichi chama cha DCP, kwa maana tumeangalia vile wamekuwa wakitenda kazi yao wakiongozwa na chairman wao Bwana Simba na Secretary General Sangale na officials wao wote. Tunahakikishiwa kwamba chama hiki kitafanya nominations ambazo zitakuwa free and fair. Na jana niliambiwa na kinara wa chama hiki His Excellency Rigathi Gachagua kuwa chama hiki kinakubali members wote ambao wako tayari kuja na kwamba hakina preferred candidate. In fact alisema kuna verse ya Biblia inasema wale walioingia kazi jioni na wale walioingia asubuhi walilipwa mshahara mmoja. Na hivyo ni kumaanisha yule atakayeingia sasa hivi na wale waliokuwa hapo wote watapatiwa nafasi ya kuwania tiketi kwa nomination na itakuwa free and fair. Ya pili niseme kuwa chama hiki kinajitayarisha kumhost His Excellency the Deputy President, People's Deputy President next week kuanzia tarehe 14 na tarehe 15. Mkutano utaanzia pale Naivasha na tutakuja Nakuru, Gilgil, Nakuru, Njoro, Molo hata mpaka Rongai. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi wote wa Nakuru County wajitokeleze kwa wingi, come and show love to our party and our party leader. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kwa wingi mpaka dunia mzima ijue the truthful man amekuja kutupatia ukweli.
Kabisa.
Jambo lingine ninataka kuguzia kidogo ni ule mwelekeo nimeona katika zile ngazi za juu, viongozi ambao wako katika muungano wetu wa upinzani wakianza kuingilia His Excellency Rigathi Gachagua. Hesabu ni rahisi hapa. Rigathi Gachagua amejituma kazi, amemobilize watu wake, amemobilize Wakenya wote, amewaleta wote kwa pamoja. The numbers of the party members wa DCP inazidi kugrow. Hata hivi karibuni hapa peke yake Nakuru naona kuna watu wengi sana ambao wamedefect na kuingia DCP. Kwa hivyo usichukie mtu ama kuanza kuingilia mtu kwa bidii yake. Mimi wazo langu tu ni moja ama wazia wangu ni moja, kuwa kila kiongozi wa upinzani atoke aende atafute kura na atafute wanachama wa chama. Asianze kuingilia Riggy G kwa bidii yake. Mnakubali aingiliwe?
Hapana.
Mnakubali aingiliwe?
Hapana.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru tunatoa kauli moja. Muache kuingilia Rigathi Gachagua. Nyinyi wenye mko kwa upinzani mutoke nje muende mutafute kura zenyu. Endeni muongee na hao wananchi, mukuwe na membership kubwa, alafu mtakaa chini kwa meza muongee.
Yes sir.
Lakini si kumuonea mtu wivu, kwa maana unaona ana grow na watu wanazidi kutembea kama ni Wamunyoro kila siku. Jana nimekuwa pale nilipata watu wengi kutoka na sehemu mbalimbali. So hiyo tu ndio my advice to them. Na sisi kama watu wa Nakuru tunataka kusema tutadumisha amani.
Kweli.
Tutataka kudumisha amani na tukae vile tumekaa kama ndugu na dada. Mimi nawania kiketi cha ugavana katika tiketi ya DCP.
Kabisa.
Na natoa ripoti hii sasa. Unajua mama Susan Kihika hakuwa na mpinzani. Sasa Gitugati kimekuja. Na sisi tunajua kuchapa hii ground. Na tunajua kutengeneza kazi. Nafurahi sana kuwa na ndugu yangu hapa Bwana Benson. Mara ya mwisho tulionana ni wakati tulikuwa katika kinyang'anyiro cha Nakuru Town East, na yeye amenikumbatia kama ndugu yangu, na najua tutafanya kazi kwa pamoja. So thank